Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din was-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Mustafa Muhammadin huwa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yena ahlize na sahabaze na Waislamu wote ambao watakuwepo tayari kufuatana na mwenendo wake mpaka kitakaposimama kiyama. Ya Rabbi, twakuomba uweze kutujalia tuwe miongoni mwa watu wa sunna. Ndugu zangu Waislamu, tupeane faida kupitia aya moja. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, kwenye Suratul Maida, anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allah anatuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, muweze kusaidizana kunako ucha Mungu na wema, na msiwezi kusaidizana kunako uadui na uovu. Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yamedhihirika na yamekuwa mengi sana ni vijana kuto kusaidizana kwenye mambo ambayo ni mazuri. Allah ametuambia tuweze kusaidizana kwenye mambo ambayo ni mazuri ya wema na ucha Mungu. Wema, maulama wa tafsiri wakasema ni pale ambapo mtu mmesaidizana na mwenzako kuyatenda yaliyokuwa mazuri, mmesaidizana na mwenzako mkanasihiana kunako kufanya ibada, mkanasihiana kunako kuswali. Kipindi ambapo ndugu yako unamuona anahitajia sehemu ya kuweza kusali, ukamsaidiza ile sehemu, basi hapo na wewe una ujira, kwa maana umempatia nafasi. Na hayo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuweze kusaidizana kwayo. Pia akatuambia wattaqwa, na kwenye ucha Mungu, pale ambapo unamuona mtu amefanya jambo ambalo si lema, si lizuri, basi usiwezi kumsapoti na wala usiwezi kumsaidia mwenzako aweze kwenda kuyafanya ambayo ni maovu. Wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza, anatuambia msiwezi kusaidizana kwenye uovu na uadui, msisaidizane kwenye uovu na uadui wa Islam. Yani kipindi ambapo ndugu yako Muislamu ameweza kupatwa na jambo libaya, wewe usiwi sababu ya yeye kupata baya zaidi, usiwi sababu ya wewe kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya maudhi Muislamu humpata. Wala taawanu ala alithmi wal udwan. Waislam, alithmu kuweza kusaidizana kwenye madhambi. Wa vijana wengi leo hii wamepoteza kabisa. Wengi wao unajikutana kazi yao ni kusaidizana kwenye mambo machafu, mambo mabaya, mambo yasiyokuwa na msingi, kiasi ya kwamba Muislamu yuko tayari kumsaidia Muislamu mwenzake kwa kumharibu mtoto wa watu, kwa kumharibu binti wa watu. Yuko tayari kumwazima ndugu yake, rafiki yake, kumwazima nyumba, ili mradi aweze kumuingiza mwanamke ndani yake na aweze kumzini. Hii Muislamu, pindi ambapo unafanya hichi kitendo, na wewe pia tambua una nasibu. Yule kijana ameyafanya ambayo ni ya haramu, na Allah ametukataza tusisaidizane kwenye hayo mambo, basi tambua na wewe pale una nasibu, una fungo lako pale la dhambi. Tambua hilo ndugu yangu Muislamu. Wewe mtu unampatia mwenzako dawa ambayo itakayomfanya atakapomuingilia mwanamke achukue muda mrefu, alafu unajua mtu huyu hana mke, unamfanya aje huyu mtu? Unamuonesha nini? Unamfunza nini? Maana yake aende akazini, na akiitumia ile dawa kwa kwenda kuzini, basi na wewe pia una fungo lako la dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya na kutukataza jambo hili Waislamu. Pia Mtume akatuambia maneno mazuri ambayo tuwe tukisaidizana kwayo yana ujira. Mtume anatuambia man daa ila huda kana lahu min al-ajr, yule ambaye atakayelingania kwenye wema, ila huda, kwenye uongofu. Unamlingania mwenzako aweze kupata uongofu, aweze kwenda kwenye kusali, aweze kuyafanya yaliyokuwa mazuri, basi tambua na wewe ndani yake una ujira, tena ujira ambao utakaopata sawa sawa na yale ambayo aliyoyatenda, na ujira wake ule mtu haupunguki kitu, ujira wake uko pale pale na wewe una wako pale. Waman daa ila dalal kana lahu min al-ithm, Na yule ambaye atakaye kumlingania mtu kunako upotovu, kuna kuyafanya mambo machafu, kuna kuyafanya mambo yasiyowezekana, kumsirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi na mtu huyu naye pia ndani yake ana maovu. Ana maovu mtu huyu. Kipindi ambapo mtu atakayofanya yale maovu, wewe unakuwa na mfano wake. Yule mtu akizini na wewe lazima utakuwa na fungo. Yule mtu Muislamu akiweza kuiba lazima na wewe utakuwa na fungo. Yule mtu akidhulumu lazima na wewe utakuwa na fungo. Lazima dhambi na wewe utazipata. Kwa hiyo Muislamu, rejea kwa Allah, rejea kwa Allah, tuweze kunasihiana kwenye mambo ambayo ni mazuri, mambo ya faida yatakayotupelekea mimi na wewe kuingia kunako pepo ya Allah. Ndio misio pekee ambayo imetuleta hapa duniani ni kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kumkasirikisha Rabbul Izzati wal Jalal. Hatta almultaqa lakun minni atyabul muna.